Msiozeeka, hamjazeeka bado. Na kama umezeeka wewe unatakiwa wewe mwalimu uwe kungwi, uwafunde vijana wasipite kwenye mambo yasiyofaa ili ndoa zao zidumu. Hivi mshahara wa mwanaume umekatwa, jioni atakwambia mama nani nakupenda. Tuongee tu mchana kweupe hapa. Atasema hayo. Atakwambia twende tukale nyama choma, wakati anajua kabisa mwisho wa mwezi 400,000 zinakatwa zinaenda, mwenye mshahara wangu zinabakia labda 150,000 au 100,000. Hajalipa kodi, hajasomesha watoto, hajafanya nini. Kitu gani kinaondoa furaha ya ndoa? Yako mambo, wakati mwingine dhambi inaondoa furaha ya ndoa. Kwa hiyo Biblia inasema dhambi yoyote isitajwe malangoni mwenu. Anasema ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe bora. Haleluya! Tunafungisha ndoa wapendwa, lazima tuongee, maana ndoa ni maisha, ndoa ndio kanisa. Ndoa zikiharibika hakuna kanisa. Wachungaji mtanikubalia, kama ndoa zikiharibika, hawa watu tunaowaongoza hawa wakiharibika huko majumbani, hivi watu kila mtu ameamka kivyake, wakija hapa watakuwa na rukaruka. Semeni mwenyewe. Mwingine akirukaruka sema ni huyu, wangejua alivyo shetani kule nyumbani, basi tu hawajui. Mtu mmoja akasema, yaani huyu anapohubiri, yaani natamani kamnyang'anye mic, niseme ujinga wake. Za Ukristo ziwe ni mfano ulio bora. Mambo wasiyoyapenda wanawake. Nimalizie tukamshukuru Mungu. Maana hapa Elias na Gift nasema baba mchungaji, asante sana, afadhali wewe umenisikia. Hawapendi kudharauliwa. Na tabia hizi zinatokana na mila. Ziko mila zinadharau sana wanawake. Mwanamke si chochote, si lolote, utasema nini? Naye ni mwanamke. Hata angekuwa na wazo bora, haya ni mawazo ya mwanamke. Kwa wanawake hawapendi sana kudharauliwa, lakini pia hawapendi kukemewa mbele za watu. Usimkemee mkeo ovyo, hata akikosea. Mtu mmoja akasema, weka maji mdomoni, chukua glasi ya maji weka mdomoni, usiyameze, yawe mdomoni. By time, subiri wakati husika. Kama ni nyumbani, kama umefurika hasira, utamgombeza au kumkemea huko pembeni. Wako watu wana tabia ya kumkemea mwanamke hadharani. Hizo sio tabia za Kikristo. Kwa hiyo mwanamke hapendi kukemewa, hata kama amekosea, usimkemee mkeo hadharani. Naitupa kwenu wanaume. Wanawake hawapendi kumsifia mwanamke mwingine mbele yake. Jamani, haleluya. Unamsifia mke wa mtu mwanamke binti ametokeza tu kapendeza, na ase umependeza, na mke wako yuko hapo pembeni. Wanawake hicho kitu kinawakera. Hata kama ukifanya kwa nia njema kinasumbua. Utamsifiaje? Kwani yeye ni nani? Mkoje naye? Yaani atatunga na kusema mengi. Unasikia Elias? Ujilinde. Ni vizuri ukiamka asubuhi msifie. Mwambie kati wanawake wa dunia wamefanya mambo mengi, lakini wewe umewapita wote. Sijui umekana kama namna gani, lakini wewe umefanya hivi. Haleluya. Jamani, haleluya. Wanawake hawapendi mwanaume anayeondoka nyumbani bila kuaga. Yalikuwa ya zamani. Umeondoka haijulikani umeenda wapi, utarudi saa ngapi, umepotea. Wewe ni mwanaume. Mimi ni mwanaume, natafuta ni nini? Sema unaenda wapi? Unaenda kufanya nini? Utarudi saa ngapi? Ikitokea umechelewa, siku za leo teknolojia, piga simu. Nimechelewa, nitakuja baadaye. Wanaume tupungiane mikono basi. Kama mnanielewa mpaka mwingine hapungi mkono. Aga, sema unaenda wapi? Maana Biblia inawapa haki wanawake ni walinzi. Nasema jambo jipya Mungu ameliumba leo duniani, mwanamke atamlinda mumewe. Anakulindaje? Lazima wajue. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Ndio. Hapo mwingine.
Wanaume wanapenda kulelewa. Haleluya. Jamani, haleluya. Hii hapa niongee taratibu. Wanapenda kulelewa, na hakuna kitu alichopewa mwanamke cha pekee na upendeleo na Mungu kama mwanamke kuwa mlezi wa mwanaume. Tuachane na ulinzi. Mwanamke ni mlezi wa mwanaume. Historia ya mwanaume inaaminika iko hivi. Tukimwacha Adamu tu peke yake, historia yake nayo ni mwenyewe peke yake. Lakini tukianza kwa Kaini na Habili na wale wengine wote mpaka wewe, historia ya wanaume wote, historia ya wanaume kasoro Adamu, wanaume wote huwa wanaanzia kwa mwanamke na pia huwa wanaishia kwa mwanamke. Sijui umenipata mpaka hapo? Mimi ndo namaliza. Anazaliwa na mwanamke, alibebwa tumboni miezi 9, walikuwa hawajui humo ndani yuko mtoto wa jinsia gani. Akishazaliwa, wa kwanza kuona kwamba huyo aliyezaliwa ni mwanaume huwa ni mwanamke. Hata akizalia hospitalini, wale manesi, wale waganga, wale wakunga watamwambia hongera na nini, umezaa mtoto mwanaume. Kwa hiyo anaanza pale pale mkononi mwa mwanaume. Akija mumewe kesho atamwambia tuna mtoto mwanaume, lakini nataka nikuhakikishie usalama wa yule mtoto asilimia kubwa unakuwa mkononi mwa mwanamke. Yuko kifuani ananyonya miaka 2, ikiwezekana hata 3, vyovyote vile ananyonya maziwa ya mwanamke. Kwa ule muda wote alio nao pale anapoishi mikononi mwa mwanamke, mwanamke ana nafasi kubwa ya kupandikiza chochote juu ya huyo mwanaume. Mnanipata? Mnanielewa? Huyu mna kazi kubwa ya kulea hawa watawala, maana mwanaume by nature yeye ni mtawala. Huyu mwanamke amepewa kazi ya kulea huyo mtawala akiwa bado ni mdogo, hutaelewa. Hivi Bwana Hoba, mama yetu Dalaks alijua kwamba wakati unanyonya ananyonyesha kwa mwangalizi wa sehemu? Si hakujua. Lakini umewahi kumpa zawadi yule mama ya kutosha kwamba alichofanya jamani, haleluya. Huyu mwanaume ataenda, ikifika miaka kadhaa maumbile yakianza kubadilika, anaanza kuhama taratibu mikononi mwa mwanamke, anajitenga. Ikifika miaka 20, 18, 20 mpaka 25 hapo anaanza usumbufu, anatafuta kurudi mikononi mwa mwanamke. Na ndicho alichokifanya huyu bwana. Sawa Elias, ulikuwa umehama mkononi mwa mama yako, alishapoteza kukuonaona, sasa unarudi mikononi mwa mama mwingine. Hebu mpigieni makofi Gift, anakwenda kuanza kazi. Ndiyo. Kwa hivyo wanaume wanapenda kulelewa kama watoto wadogo, na ikishafika miaka 50 na kuendelea ndo kabisa. Wanawake ambao waume zenu wameanzia miaka 50, huyo uliye naye uendelee kumpetipeti na kumtunza na kumbembeleza, maana kiukweli, yaani yeye ni mtoto. Wangapi mnanipata mpaka hapo? Na mwanamke ana nguvu sana, na nguvu yao ni nguvu ya ushawishi. Hivi hujawahi kujiuliza hata marais wa wanawake hawafui dafu? Rais kabisa analindwa na kila kitu, anaweza akabahatika akapitia mpaka labda jeshini, akajua mbinu za kijeshi na kila kitu, lakini ikifika saa, ikifika mbele ya mke wake, anavua koti, koti la kwanza tupa kule, shati tupa kule, bukta tupa kule, anamwambia mimi ni halali yako, uchochote unifanyie.
Anajikabidhi mikononi mwa mwanamke. Mwanamke anasema wewe ni halali yangu, chochote ninaweza nikakufanya. Wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa mpaka hapo? Hamna kitu cha thamani kama ndoa, lakini hamna mtu wa muhimu katika ndoa kama mwanamke, na hakuna mtu wa maana katika ndoa kama mwanaume. Kwa hiyo ndoa na iheshimiwe na watu wote, na haya malazi yawe bora. Hebu tusimame wakati, kwa sababu muda wetu umeendelea, mambo mengine ni yaachilie, tutaongea wakati mwingine. Naomba maharusi msimame. Biblia inasema hapa, naomba usimame. Apataye mke anapata kitu chema. Yako mambo tumeongea hapa, wanaume wasioyapenda, wanawake wasioyapenda, lakini yako mambo tumeyaona hapa ambayo ni wajibu wa kila mwanamke. Kwa hivyo wapendwa, siku hii ya leo, wewe ambaye uko katika ndoa yako, wewe ambaye unaendelea na hiyo ndoa, ni vizuri upeleleze. Tunapoendelea kwenda kuungamanisha vijana hawa, nimeongea mambo mengi machache, mambo ya msingi, mambo ambayo ni muhimu katika maisha ya ndoa. Hakuna ndoa ya zamani, hakuna ndoa mpya. Hakuna mtu anaweza akasema aseweza kukula asetachi wakombi. Hamna, hao wazee ndio wasumbufu wakubwa, hao wazee ndio wanaharibu sana ndoa. Ndoa nyingi zinaharibikia zikifika kwenye maisha ya uzee. Lazima tuheshimu na kuobserve mambo yote yanayotakiwa ya kanuni na taratibu za ndoa zetu. Tunapokwenda kuwaungamanisha vijana hawa, pamoja na haya maneno ambayo nimeyasema, hebu tumshukuru Mungu wakati huu kwa ajili ya maneno ya Mungu yakae sana kwenye maisha yetu. Baba yetu na Mungu wetu mtetezi, Mfalme mwema, asante kwa maneno yako matakatifu. Asante Baba kwa kusema nasi siku ya leo, mchana wa leo. Mungu, tunapokwenda kuangamanisha vijana hawa Elias pamoja na Gift, tumesimama Mungu kama mashahidi tukishuhudia tukio lao la kubadilisha historia yao. Mungu, umenituma kama msajili na kama mhubiri na mtumishi wa Injili kwa ajili ya kuratibisha na kuifanya ndoa hii kuwa halali Kikristo katika ibada hii. Baba, tunakualika wakati huu, Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi kwa yale mambo ambayo yanaendelea, lakini zaidi sana maneno haya ambayo umesema nasi yakae ndani ya mioyo yetu na kurudishia sifa na shukrani. Mfalme sana nikiomba, amen. Naomba tukae, maharusi wakiwa wamesimama hivyo hivyo. Sijui kama MC naweza nikampata jirani tuweze kushirikiana sasa kwenye kipengele hiki kinachoendelea. Sasa ruksa kupiga vigelegele kama ukipenda.
Utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii.
Niombe nikuulize ndugu yangu,
Umenishangaza, umenishangaza.
no, kabla ya kukuuliza nataka niendelee kidogo, maswali yataanza hapo baadaye. Uhusiano wa mwanamume na mwanamke ni mtakatifu sana wakati unapokuwa wa nafsi mbili zenye nia moja, mioyo miwili inayodunda kama mmoja. Ni muungano wa maisha ya watu wawili wenye asili tofauti. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa leo hii mbele za Mungu Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuunganisha pamoja mwanaume huyu na mwanamke huyu katika hali takatifu ya ndoa Ambayo imesifiwa na Mtume Paulo ya kuwa iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hii haifai kwa mtu yeyote kuingia katika hali hii kwa haraka ama pasipo kufikiri, lakini kwa uangalifu na kumcha Mungu. Watu hawa wawili wataka kuingia katika hali hii takatifu. Iwapo mtu yeyote anayo sababu ya haki ya kuzuia wasungamanishe pamoja kihalali, na aseme sasa, ama sivyo anyamaze milele. Naona mkutano wako kimya, pigeni makofi Bwana Yesu.
Ni kwa namna hii.
Niwaulize ninyi maharusi, kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati siri zote za mioyo ya wanadamu zitakapofunuliwa, nataka jibu kutoka kwenu ninyi nyote wawili, kama yeyote kati yenu anayo sababu yoyote ya kuwazuia msiungamanishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na aseme sasa. Kwa maana fahamuni wazi ya kuwa wowote watakaoungamanishwa pamoja kwa njia nyingine yoyote iliyo kinyume na neno la Mungu, hawakuungamanishwa na Mungu na wala ndoa yao si halali. Naona wako kimya, wanasema baba mchungaji, sisi hatuna neno, endelea. Apigieni basi makofi watu. Nikuulize sasa ndugu yangu Bwana Elias, Elias, unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakacho kugharimu majukumu mazito na ya kudumu. Mwanamke unayemchagua sasa anakuwa mwenzi wa maisha yako, mrithi pamoja nawe katika mali zako na malkia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo angeweza kuweka upendo wake kwako. Anaachana na kufungamana na nyumbani kwao pamoja na uhusiano wa marafiki wowote, ili kushiriki pamoja nawe furaha na huzuni za maisha. Pamoja nawe atakaa na kwa ajili yako ataishi. Elias, je, unamchukua mwanamke huyu kwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtunza katika hali zote za maisha, na kuachana na wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kama unakubali, sema ndiyo, nitafanya hivyo, na Mungu atasaidia.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu atasaidia.
Hebu pigeni makofi Elias. Nije kwako. Asante sana Gift, nawe pia unaingia katika majukumu mazito. Yeye anayekwenda kukuoa anatazamia kutoka kwako faraja wakati wa majaribu. Tabasamu yako na iwe kama siku inayong'aa kwake. Sauti yako iwe kama muziki mtamu. Juhudi na iwe utaji wake mkuu. Midomo yako iwe mshauri wake mwaminifu, na maombi yako yawe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni.
Gift, je, unampokea mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha, na kuachana wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama ndivyo, sema ndiyo, nakubali, ndiyo nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Siku zote wanawake waga hawaongei kwa sauti. Kwa hiyo kama hujasikia amesema ndio nitafanya hivyo na Mungu anisaidie. Naomba Bwana Elias utaongea maneno haya kwa kunifuatia. Unamwambia Gift, uniambie mimi. Na sisi wanaume huwaga tupepese macho. Sawa? Unaangalia, unamwangalia usoni, athibitishe kwamba haya unayosema ni kweli na ni amina, si ndivyo? Mimi Elias
Mimi Elias
na kuchukua wewe Gift
na kuchukua wewe Gift
kuwa mke wangu halali wa ndoa
kuwa mke wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha,
katika mema na katika mabaya,
katika mema au katika mabaya,
katika utajiri ama umaskini,
kwa tajiri na maskini,
katika ugonjwa na katika afya.
katika ugonjwa na katika afya.
Nitakupenda na kukutunza
Nitakupenda na nitakutunza
muda wote tutakapoishi kuwa hai.
muda wote tutakapoishi kuwa hai.
Daima nitakupenda kama Kristo anavyolipenda kanisa.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo nitakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi just now, hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo nitakuahidi.
Nina kuahidi.
Nina kuahidi.
Sio ni taa, not tomorrow, today. Sawa? Haleluya, pigieni makofi. Unajua hapa sio salama sana. Nyinyi mnavyofikiri. Sio jambo rahisi. Mnahitaji kuwapigia makofi. Nakuja kwako Gift. Mwangalie huyo ndio mwenyewe. Ndio Bwana Elias. Sio fotokopia, ni yeye mwenyewe. Sasa ongee huko unamwangalia, ukimthibitishia hayo unayoyatamka. Mimi Gift
Mimi Gift
na kuchukua wewe Elias
na kuchukua wewe Elias
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika utajiri ama umaskini,
katika utajiri ama umaskini,
katika ugonjwa na katika afya.
katika ugonjwa na katika afya.
Nitakuheshimu na kukutii muda wote
Nitakuheshimu na kukutii muda wote
tutakapokuwa hai.
tutakapokuwa hai.
Daima nitakutii kama kanisa linalomtii Kristo.
Daima nitakutii kama kanisa linavyomtii Kristo.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu.
Pigieni makofi. Semeni haleluya. Nataka sasa nikuulize Bwana Elias, Wewe unatoa nini kuthibitisha kwamba haya maneno uliyomwambia Gift ni ya kweli, na atakapokuwa anatembea akikona ulichompa awe anakubali kwamba yale uliyoyasema ni kweli. Kifungashio. Mimi sitaki kifungashio, nataka pete. Jamani, amina. Haleluya. Wangapi mnaona mpaka kule nyuma? Jamani, Elias ametoa pete. Pete ni ya mviringo, haina kona mahali popote. Hii ni ishara ya upendo. Upendo kwa Elias kwa Gift unazunguka kila wakati. Kwa hiyo tunakwenda kumkabidhi Elias pete hii ili amvishe Gift ili kuthibitisha yale maneno yake aliyomwahidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunainua pete hii mbele zako ambayo Elias ameitoa leo kwa ajili ya kumvisha Gift, ishara ya upendo na ahadi nyingi alizozitoa. Baba, tunaibariki pete hii ikawe kumbukumbu kwenye maisha yao, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi utakuwa unasoma, unasema maneno haya, unanifuatisha wakati unamvalisha pete hiyo huyo mpenzi wako. Mpe kidole cha pete tafadhali ambacho kinastahili. Utakuwa unasema maneno haya, unanifuata nyuma yangu. Unajua watu hawaoni kule nyuma, kwa hiyo ni vizuri ukinyanyua mkono juu kidogo watu watakuona. Okay. Okay, kwa pete hii
Kwa pete hii
na kuchukua wewe Gift kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea, ninakuahidi uaminifu wangu.
kwa wewe Gift kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea, na kuahidi uaminifu wako.
Pigieni makofi Bwana Elias. Nyanyua. Amen. Zimebakia dakika chache bwana nani, tukukabidhi wewe mwanamke ujue. Ukiamua kwenda naye Zanzibar, kuondoka uende naye sijui wapi. Si walishamtoa, si walisema wenyewe. Wanahabari, inasemekana watu hawaoni kule nyuma. Kwa mtengeneze mazingira at least na watu wengine waone. Nakuja kwako Gift. Wewe umekuja na nini hapa madhabahuni? Unasema baba mchungaji, nina kitu ambacho nataka nikuthibitishie. Huyu jamaa nimeamua kuwa mke wake. Haya jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wangapi mnaona mkono huu? Hii nayo ni pete. Gift anasema na mimi siko nyuma, pete yangu ni ya mviringo, kwamba nakupenda Elias kuliko unavyofikiri. Nitakutii na kukuheshimu na kulinda uaminifu wako. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Haya, kwa hiyo utakuwa unanifuatisha wakati unamvisha pete, utakuwa unanifuatisha maneno haya. Gift mnanyanyua, yes, ili watu waone na kule nyuma. Haya, utakuwa unasema huku unamvisha kwa pete hii na kuchuchukua wewe Elias
Kwa pete hii nakuchukua wewe Elias
kuwa mume wangu wa kunioa
kuwa mume wangu wa kunioa
tangu sasa na kuendelea, ninakuahidi uaminifu wangu.
tangu sasa na kuendelea, na kuahidi uaminifu wangu.
Amen. Haleluya. Asante kwa Mungu. Asante kwa Mungu.
Hili la vijana hawa ambao leo wameahidi mbele ya kadamnasi hii kwamba wanaanza maisha ya ndoa, ulinde maisha yao na kuwatunza. Pete hizi ziwe ishara madhubuti ya maisha ya ndoa. Tunawaunganisha kwa jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Hapo sasa, naomba mrudishe viti nyuma kidogo. Niombe wachungaji sasa wakati huu tuje kwa ajili ya maombi. Naomba mrudi nyuma kidogo kwa ajili ya kupiga magoti. Naomba wachungaji, wa mama wachungaji wote tulioko hapa, wazee wa kanisa, tuwape baraka vijana.
Yao yote kwa ujumla. Mungu, ndoa yao ikawa ni mahali pa kupumzika, ndoa yao ikawa ni mahali pa furaha, katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba wape utajiri wa rohoni, wa mwilini, wape watoto, wape mali, wape Bwana kufanyika kuwa baraka katika jina la Yesu. Pasiwepo na kitu chochote kitakachoingilia ndoa yao na kuleta mpasuko katika jina la Yesu. Mungu, maadui wowote wasiinuke kwa ajili ya ndoa yao. Mungu, ndoa yao ikafanyike baraka Bwana, hata kwa jamii inayowazunguka. Bwana, ukawainue wakaishi maisha yaliyo bora katika ndoa yao. Nasi tunawabariki Bwana, wakabarikiwe wao pamoja na uzao wao katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na kuwaweka mikononi mwako. Amen.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.